Bana, Young Africans bana hawajawahi kupoa kabisa, hasa katika eneo la usajili. Tunajua ni miongoni mwa vilabu ambavyo vikimhitaji mchezaji yoyote yule ambaye wana shida naye bana, watafanya kila njia kuhakikisha kwamba wanaweza kumpata mchezaji huyo hata kwa mkopo. Ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinapomhitaji mchezaji basi viongozi wake wamekuwa wepesi sana kuhakikisha madili yao yanaweza kutimia. Kama kawaida bana, klabu ya Young Africans inavutiwa na huduma ya mshambuliaji ambaye anakipiga kule kunako ligi kuu ya DR Congo. Huyu si mwingine ni mchezaji ambaye anajulikana kama Jefte Kitambala Bola, kijana huyu mwenye miaka 26 ambaye anakitwanga pale kunako klabu ya AC Maniema Union ya kule nchini DR Congo. Viongozi wa klabu ya Young Africans wanafuatilia mwenendo wa mshambuliaji Jefte Kitambala Bola, na mpaka hivi sasa mchezaji huyu bana amefanikiwa kufunga mabao 10 katika ligi kuu ya pale nchini DR Congo. Jefte Kitambala Bola amekuwa na msimu bora sana katika kikosi cha AC Maniema Union, na pia aliwahi kucheza kunako klabu ya TP Englebert Mazembe Kunguru Weusi kutokea pale pia nchini DR Congo. Kwa hiyo Young Africans wanaendelea kufuatilia dili la mchezaji huyu na tayari wamekwisha kuanza mazungumzo na management ama uongozi wa mchezaji huyu, lakini pia klabu ya AC Maniema. Tunakumbuka pia Young Africans waliwahi kumchukua Maxi Mpia Nzengeli pia kunako klabu hiyo ya AC Maniema. Kwa hiyo unaona ni namna gani basi vilabu hivi viwili vina mahusiano mazuri, jambo ambalo pia liliweza likapelekea dili la mchezaji huyu Kitambala Bola kuweza kukamilika kwa urahisi zaidi. Lakini pia imekuja mara baada ya eneo la ushambuliaji kwa upande wa Young Africans kuonekana kama vile halina makali kabisa. Kama tunavyojua ni kwamba hivi sasa Young Africans wana mchezaji mmoja tu ambaye anacheza kwenye eneo la striking force, kwa maana ya eneo la namba 9 ambaye ni Prince Mpumelelo Dube. Walikuwa na wachezaji wawili ambaye pamoja na Jean Othos Baleke, lakini kama tunavyojua ni kwamba mpaka hivi sasa Jean Othos Baleke hayupo kunako klabu ya Young Africans. Kwa hiyo Young Africans wanataka kuongeza nguvu hasa kwenye eneo hilo la namba 9. Kama tunavyojua msimu ujao pia Young Africans watakuwa wakipeperusha bendera ya Tanzania kunako michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo Young Africans hawataki kuweza kuishia pale ambapo waliishia msimu huu. Tunajua Young Africans waliweza kuishia kunako hatua ya makundi. Kwa hiyo moja kwa moja viongozi wao tayari wamekwisha kuliona hilo, lakini pia wameona ni wapi pa kuweza kuboresha zaidi kuelekea msimu ujao kunako michuano hiyo ya CAF Champions League. Huyu ni Jefte Kitambala Bola, kijana mwenye miaka 26 ambaye anakitwanga pale kunako klabu ya AC Maniema. Endelea kuifuatilia Mlacha Media, mimi nitaendelea kukuletea habari zote na details za mchezaji huyu ambaye anahusishwa kujiunga na wananchi, lakini pia nitakuwa nikiendelea kukupa update ni wapi ama ni kivipi sasa dili hili linaenda kukamilika. Kwa hiyo endelea kuifuatilia Mlacha Media, lakini kama bado hujasubscribe bonyeza maandishi ambayo yapo upande wako wa kulia hapo ambayo yameandikwa subscribe. Ukishabonyeza tu moja kwa moja zile taarifa zote ambazo sisi tutakuwa tunakuletea hapa utakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Mpaka kufikia hapo bana, mimi sina la ziada, endelea.